Yes, dakika 90 katika uwanja wa Sokoine zimemalizika. Mchezo Tanzania Prisons dhidi ya Ihefu umemalizika na matokeo ni kwamba tumeweza kupoteza. Tumeweza kupoteza kwa goli moja. Ihefu wamefanikiwa kutufunga goli moja mpaka dakika 90 zinamalizika. Tumeangusha alama tatu nyumbani. Sio matokeo mazuri sana. Sio matokeo mazuri, lakini sio matokeo ambayo sisi tuliyapanga au tuliingia uwanjani tukiwa tunayategemea. Tumetoka kudraw na Coastal Union, lakini pia tukapata sare dhidi ya Dodoma. Kwa hiyo tulikuja na energy au tulikuja na kujiamini kwa sababu tuko kwenye uwanja wa nyumbani, lakini this is football. Mpira una matokeo matatu. Unaweza ukashinda, lakini pia unaweza ukapoteza, lakini pia kuna matokeo ya sare. Tumekuwa na sare nyingi na bahati mbaya leo mpira umetuadhibu. Kosa moja tunafungwa goli moja. Kwa hiyo tunachukua haya matokeo, tunaendelea kujipanga kwa sababu tuna mchezo mwingine tarehe 20 dhidi ya Mashujaa, na bahati nzuri japo tumepoteza, tunamshukuru Mungu kwa sababu bado tumebaki katika nafasi ya 5. Ligi ni ngumu na sisi tunaendelea kupambana. Tumebakiza mechi tatu dhidi ya Mashujaa, lakini pia tuna mechi dhidi ya Namungo away na mchezo wa mwisho tutacheza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo niwape pole mashabiki wa Tanzania Prisons, niwape pole mashabiki wapenzi wa mpira wa Mbeya. Najua wameumia, lakini tuyabebe haya matokeo. Tunaposhinda ushindi unakuwa wa kwetu. Kwa hiyo hata tunapopoteza haya maumivu tuyabebe wote, lakini tunawaahidi katika mchezo ujao tutaibuka na pointi 3.
Kwanza niseme leo hatukuwa na mchezo mzuri kabisa. Sawa, first half tuliweza kucheza, lakini haikuwa vile jinsi ambavyo kama mwalimu nilitaka watu ambavyo tunaweza tuka perform. So naweza nikasema kwamba sometimes kwenye kazi panaweza panapotokea panakuwa hapako vizuri kwenye kazi. Leo mimi niseme kabisa hatukuwa vizuri. Binafsi nakiri kama mwalimu, tumecheza chini sana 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 sana. Obviously inaweza kuwa pia uchovu kwa maana tumesafiri Jumamosi, tumecheza Ijumaa usiku, tumesafiri Jumamosi yote. Then jana Jumapili ndo tulipata siku pekee ya kuweza kufanya kidogo regeneration na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaparticipate. Pia kuna some players ambao ni first team wana yellow card 3, unawakosa kwenye uchovu kama huu, kuona kwamba labda jinsi gani ambavyo tunaweza tukaparticipate, lakini sio mwalimu wa sababu tunavyopoteza basi tunakubali kwamba tumepoteza, tumecheza chini ya jinsi ambavyo mimi mwalimu nilitaka na tumepoteza mechi kwa aina hiyo. Kwa hiyo sio siku nzuri leo kwetu.
Pili kwa sababu kuifunga timu kama Prison sio kazi rahisi. Timu ambayo ipo kwenye piki nzuri. Ligi na pili ni wape pole Prison. Wote kwa wote wachezaji wangu nafikiri wamefanya kile ambacho tumeelekezana kile wamefanya, kwa sababu tumepata nafasi nyingi hasa first half, lakini tukuweza kuzitumia, tukarudi vyumba vya kubadilisha nguo. Nafikiri tumekaa tumeelezana, kwambia nafasi moja inaweza ikamaliza mchezo. Kwa hiyo tumekwenda tumepata goli moja, nafikiri kuwapongeza wachezaji. Kwanza wachezaji wanajitahidi, wachezaji wazuri. Pili, afu angalia timu tuliochukua, tumechukua timu iko chini. Kuna timu zilitupita pointi 10, 12, 14, lakini sasa hivi tumejitahidi, tumelevel kwanza. Unaona nyingi tuko nazo sawa. Sasa kama hivi leo tumepata ushindi na ndio maana unaona tumesogea kidogo. Lakini yote kwa yote wachezaji wangu wazuri wanajitahidi, sio wachezaji wabaya. Unajua timu kutengeneza timu ni process. Ndio maana tunaanza mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Almost miezi 9 mpaka 7, unaona. Sasa kutengeneza kitu na sisi tumeanza Januari tu mpaka sasa hivi nafikiri mwezi wa 4 siku ya 5, unaona. Kwa ni kitu kinahitaji taratibu kuunganisha timu ili timu iweze kupata matokeo. Kikubwa unashukuru kwa mechi zilizobaki. Ukipata pointi 3 mwalimu unapumua.